Karibu ndugu mpendwa katika channel yako pendwa DMendTV, tuweze kuangalia ufugaji wa simbilisi ama wanajulikana kama guinea pig. Simbilisi hawa ni moja kati ya wanyama ambao ni maarufu sana, lakini pia kwa hapa nchini Tanzania kwa baadhi ya mikoa basi wamekuwa wakifuga kwa wingi sana, na hasa upande ule wa Moshi kule Kilimanjaro na kanda za kaskazini huko wamekuwa wakifanya vizuri katika ufugaji wa simbilisi, lakini pia hata mikoa baadhi ya kusini kama vile Mbeya basi wamekuwa nako wakijaribu jaribu kuweza kufuga fuga, ingawa sio kwa wingi sana. Kwanza inatakiwa uweze kufahamu ya kwamba simbilisi ni moja kati ya mnyama ambaye ukimfuga basi anaweza akakupa faida kubwa sana, lakini pia unaweza ukapata matokeo chanya kwa sababu bado wana mchango mkubwa sana kwenye upande wa soko la nyama, yani nyama kawaida, lakini pia kwenye upande wa mkojo, basi mkojo wao umekuwa ukitafutwa pia kwa ajili ya mambo tofauti tofauti yanayohusiana na kiafya, lakini pia na masuala mengine ya kutengenezea dawa tofauti. Na mara nyingi huwa wanaishi kwa miaka 4 hadi 8, na miaka 8 ni endapo kama utawatunza vizuri kwa kuangalia kwa umakini vizuri kabisa, lakini pia miaka 4 endapo pia kama utakuwa unajaribu jaribu kuweza kuangalia, lakini ndiyo miaka ambayo wanachezea hapo, 4 hadi 8 ndipo wanaishi na kuweza kufariki, ama tunasema kuzeeka kabisa na kufariki. Lakini pia wanachukua siku takribani 59 hadi 72 kuweza kukua. Hii ina maana ni sawasawa na miezi kama miwili hivi au mitatu hivi wanakuwa wameshakomaa vya kutosha. Sasa hapo wanaweza akazaa na vitu vingine tofauti ambavyo wanaweza wakavifanya. Na mara nyingi kwa siku hizo 59 au 72 basi huyu anakuwa ni yule simbilisi mkubwa kabisa, yani anakuwa tayari ana uwezo wa kuzaa na kuendelea na mambo mengine, kama simbilisi ambaye amefikisha muda na wakati sahihi wa yeye kuweza kuingizwa sokoni ama kuweza kuzaa. Na mara nyingi huwa wanarefuka kutoka inchi 8 hadi 10, na hii inategemea na matunzo. Kama utawatunza vibaya basi wanaweza akadumaa, ila ukiwatunza vizuri basi atakuwa na urefu wa inchi 8 hadi 10 huku akiwa na unene wa kutosha. Hivyo hata kama ukimpeleka sokoni basi anaweza akanunulika. Kikubwa ni sikuvunje moyo, kwa sababu soko la simbilisi bado lipo sana sana, hasa nje hata ndani ya hapa Tanzania. Kikubwa ni wewe kufahamu ya kwamba ni namna gani unaweza ukatengeneza mazingira ya soko, mfano kama vile kuweza kutangaza katika mitandao yako ya kijamii itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini pia kama unajua na Kiingereza basi ni vizuri ukaweza kuandika hata kwa Kiingereza ili uweze kupata soko nje ya nchi, ama watu waanze kuweka oda kutoka nje ya nchi na wafahamu ni namna gani wanaweza wakakupata. Lakini pia kuhusiana na masuala ya bei, basi mara nyingi simbilisi hawa wanachukua gharama ya dola 10 hadi 40 endapo soko linakuwa limeshuka. Hii ina maana dola 10 ni kama shilingi 23,000, lakini pia dola 40 ni sawasawa na shilingi 92,000, na hii ni kama soko limeshuka, hasa kwa soko la nje. Kwa upande mwingine, soko linapokuwa liko juu, basi ni kwamba hucheza kuanzia dola 25 ambayo ni sawasawa na 57,600, lakini pia hadi dola 50 ni sawasawa na shilingi 115,200. Kwa hiyo endapo basi utaweza kupata soko la nje, basi unaweza ukapiga hela nyingi na nzuri safi kabisa ndani ya muda mchache, kwa sababu hawa wanachukua ndani ya miezi michache tu kuweza kuwatoa ama tunasema kuweza kuwauza. Lakini pia huzaliana kwa wingi, ndio uzuri wa simbilisi, kwa sababu hawa huzaa watoto wawili hadi watano, lakini kiwango cha chini kabisa ni watoto wawili, lakini mara nyingi huwa wanachezea kwenye 3 hapo hadi kwenda kwenye 5, kwa sababu hawa nilishawafuga, kwa hiyo nawafahamu vizuri sana. Simbilisi ni moja kati ya wanyama wazuri sana. Basi baada ya kufahamu yayo machache, hebu tuweze kuangalia banda inatakiwa liweje. Kwa mtu ambaye unajiweza, basi unaweza ukatengeneza banda ambalo chini unaweza ukasakafia vizuri kabisa, ama inaweza ikawa ni chumba labda ambacho ulikuwa unalala, basi chini ukakiandalia mfumo wa maboksi, ambayo maboksi hayo basi utatenga kwa kuyatengenezea kwa matofali, na utayatenga maboksi tofauti tofauti, kwa sababu pindi ambapo inatokea simbilisi hao wamezaliana, basi unakuwa ukihamisha wale wadogo wanapofikia umri fulani unawatenganisha, hasa zaidi baada ya kufikisha umri wa mwezi mmoja, basi unawatenganisha ili kuweza kupisha uzao mwingine. Kwa hiyo kama unajiweza banda lako, basi inaweza ikawa ni chumba ambacho pengine umeacha kulalia, labda ulikuwa unalalia, tengeneza maboksi kadhaa ndani, anzishia ufugaji. Unaweza ukaanza na wawili, lakini mwisho wa siku kaja kujikuta nao wengi sana, kwa sababu hawa wanazaliana kwa kasi na huchukua muda mfupi sana mpaka kuweza kuzaliana. Ni miezi mitatu tu unaanza kuona matokeo. Na uzuri ni kwamba pindi ambapo watoto wanazaliwa, basi Hawakupi changamoto sana ya kusema kwamba watakuwa wakinyonya tu kwa mama zao na nini, hapana. Hawa wanakuwa wamezaliwa, lakini hapo hapo wanaona, hapo hapo wanakula majani, hapo hapo wanakuwa wakiendelea na shughuli kama vile kunyonya, kucheza. Kwa hiyo wanakuwa wamechangamka, na wala sio kwamba watakapozaliwa basi wewe utakuwa ukiwatolea sana macho, hapana, bali ni kuwatengenezea tu mazingira mazuri ambayo yatakuwa ndani ya banda, ili pindi ambapo watazaliwa basi ni kwamba waweze kukuta mazingira ni makavu, masafi, yenye kuvutia, lakini pia yenye kushawishi, kwa sababu anapozaliwa tu huyu kifaranga ni kwamba atatembea, atatamani anyonye, acheze na vitu vingine kama hivyo. Sasa kama mazingira kidogo yanakuwa sio rafiki, ama tunasema mazingira yanakuwa ni machafu, basi unakuwa umetengeneza mazingira ambayo kwa namna moja ama nyingine tunasema huyu aliyezaliwa ama tunasema kifaranga simbilisi mchanga, basi moja kwa moja anaweza akadhurika, ama ukakuta badala ya kupona ukakuta vimefariki. Lakini pia hakikisha kwamba maboksi hayo umeyatengeneza katika hali ya kutokubana, kwa sababu akibanana sana ni kwamba baada ya kuzaliwa vifaranga basi vinaweza vikalaliwa, na vikilaliwa moja kwa moja basi vinaweza vikafariki. Labda kama itatokea basi umeweza kuwawahi kabla hawajazaliwa, basi ukaweza kutengeneza mazingira mapema, hii itakuwa ni nzuri zaidi. Lakini hakikisha tu mazingira yanakuwa mazuri muda wote, kwa sababu mpaka uweze kubaini ya kwamba simbilisi tayari hapa yuko na mimba, basi inaweza ikakuchukua muda kidogo mpaka uweze kumchunguza sana ama kumwangalia sana. Kwa hiyo hakikisha banda lako muda wote linakuwa smart, yani linakuwa pia na usafi uzingatiwe. Tengeneza maboksi kadhaa yenye upana wa, kwa sababu simbilisi hawana mwili mkubwa, basi hakikisha unatengeneza walau urefu wa boksi hilo liwe na futi 1, na hicho ni chumba kimoja. Kwa hiyo utapima urefu futi 1, lakini pia upana futi 1, lakini humo ndani ya hilo boksi basi wasizidi simbilisi 5 hadi 7 inakuwa ni mwisho, wanakuwa wanatosha. Wakisha kuwa wengi sana basi moja kwa moja itakuwa ni vurugu. Pia unaweza ukatengeneza mazingira namna hiyo. Lakini tukija kwenye swala la hali ya hewa, basi hali ya hewa nzuri kwa ajili ya kufuga hawa simbilisi ni hali ya hewa ile ya joto, kwa sababu msimu wa baridi pindi ambapo kunakuwa kumezaliwa vifaranga, hawa simbilisi moja kwa moja wanaweza wakaathirika na ile baridi na hadi kupelekea kifo, kwa sababu mara nyingi huwa wanaanza kujitegemea mapema pindi ambapo wanazaliwa. Kwa hiyo wanapokaa kwenye baridi kwa muda mrefu sana inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo vifaranga hao wanaweza wakafa ama wakaathirika kwa magonjwa tofauti ambayo yanatokana na baridi kama vile mafua pamoja na pumzi kubana kwa sababu ya baridi kali. Na ukifikiria hao ni vifaranga, kwa hiyo inatakiwa mazingira hayo kidogo yaweze kuzingatiwa. Kwanza hakikisha ndani unatandika majani ambayo yanakuwa ni makavu, yani hii ina maana kama yatakuwa ni marandaranda basi hakikisha unaweka yanakuwa ni makavu kabisa, lakini hakikisha unaweka kwa wingi, kwa sababu hawa viumbe simbilisi hawa wana mtindo wa kukojoa sana, kujisaidia sana. Kwa hiyo hakikisha unatengeneza mazingira ambayo hayatakuwa mabichi sana, lakini pia hayatakuwa ni machafu sana. Kwa hiyo hakikisha usafi unafanya baada ya siku 2-3, basi unasafisha ili kuweka banda lako safi, na inatakiwa usiweze kuwa mchovu, kwa sababu hawa hawahitaji mtu ambaye labda atawafuga au ni mtu mvivu mvivu, ama mtu ambaye akiinamia shughuli moja basi anakuwa amezamia mazima. Kwa hiyo inatakiwa uwe mchangamfu kidogo ili uweze kukinzana vizuri na ufugaji wa simbilisi, kwa sababu simbilisi kwanza kwenye upande wa chakula wanakula sana hawa viumbe, lakini wanachokula sana ni majani, majani tofauti tofauti haya ya kawaida ambayo ng'ombe pia wanakula, basi na wenyewe huwa wanakula. Lakini kama kuna majani ambayo wanayapenda ama kama kuna majani ambayo hawayapendi, moja kwa moja utaweza kuona kuna majani ambayo unakuta ukiwaekea basi wanafurahi sana, ama tunasema wanayashambulia ndani ya muda mfupi unakuta hayapo. Lakini yale ambayo hawayapendi sana utakuta wamekula kidogo wameacha, basi utabaini tu ya kwamba haya majani hawayapendi na wanayoyapenda ni majani fulani. Kwa hiyo inabidi kuzingatia hilo kwenye upande wa chakula, lakini pia hakikisha kwamba unajitahidi walau unawahudumia vizuri, kwa sababu simbilisi wanahitaji huduma nzuri sana, na pindi ambapo utawahudumia vizuri basi watakulipa matokeo ambayo yanakuwa ni mazuri. Kwa hiyo kwa upande wa soko basi ni vizuri ukaweza kufuatilia soko lake, hasa zaidi katika mitandao yako ya kijamii. Unaweza ukatangaza, kama utakuwa unajua na Kiingereza basi unaweza ukaandika pale Kiingereza ukaweka na namba yako ya simu ili watu kutoka nje waweze kutafuta, waweze kupata huduma pindi ambapo wanakuwa wakihitaji simbilisi. Ingawa kuna baadhi ya watu ambao wanajihusisha na ukusanyaji wa mazao ya sungura pamoja na simbilisi, lakini siwezi kuwasema wala siwezi kuwatangaza hapa kwa sababu hawajalipia gharama zozote za matangazo kuweza kutangaziwa biashara zao. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu kwa sasa, ila kama utakuwa unafahamu basi kuwa muungwana, wasaidie wenzio. Unaweza ukaandika hapo chini kwenye comment ili waweze kupata msaada namna gani wanaweza wakauza sungura wao labda na simbilisi.
kama mazao mengine. Kwa hiyo hakikisha kwamba unazingatia sana pindi ambapo umeamua kufuga simbilisi, basi inatakiwa uwe umejitoa kweli, usiwe mvivu, kwa sababu ukiwa mvivu atakushinda. Na hawa viumbe wanakula sana, ni wadogo kimwili, lakini ulaji wake wanakula mno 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 na sana. Sasa tuweze kuangalia faida za simbilisi. Moja ya faida ni kwamba utapata mbolea, lakini pia utazalisha mapato, lakini pia ni msaada mkubwa sana katika swala zima la ulinzi. Na hapa ninaweza nikazungumzia ulinzi katika pande mbili. Unapomfuga nyumbani simbilisi, basi kama kuna mtu atakuja nyumbani kwako ama kuna mtu ataingia maeneo ya nyumbani kwako, na kama hawa simbilisi ndio unakuwa umewatanguliza karibu na maeneo ambayo watu wanaingilia, moja kwa moja watapiga kelele. Kwa hiyo wanapopiga kelele zile, moja kwa moja utabaini ya kwamba kuna mtu ameingia ama kuna kitu ambacho kimeingia. Moja kwa moja utaweza kwenda kuangalia nini ambacho kimeingia ama ni nani huyo amekuja. Kwa hiyo wanasaidia sana katika swala zima la ulinzi, huwa wanatoa taarifa pindi ambapo mtu anakuwa ameingia ama wamesikia kitu ambacho kinashtua, basi moja kwa moja watapiga kelele, huwa wanalia sana. Lakini pia huwa wanasaidia sana katika masuala mazima ya ulinzi, hasa ulinzi ambao unaambatana na mazingira yale ya kijeshi ama kiwanajeshi, kwa sababu huwa wanafunzwa na wanapelekwa katika mafunzo maalum kwa ajili ya kutoa msaada kama vile kutegua mabomu ama kutega silaha tofauti za kinyuklia ambazo zinakuwa ni ndogo ndogo, basi huwa pia wanatumika, kwa sababu hawa na panya wale ambao wanakuwa wakitumika huwa wanakuwa na asili ambazo zinaendana. Lakini huyu simbilisi kidogo yeye kwake anaweza akaishi na binadamu, lakini pia ni rafiki wa binadamu. Ni mkali tu pindi ambapo anakuwa na njaa, lakini pia ni mkali pindi ambapo anakuwa amejifungua ama ana watoto wadogo. Kwa hiyo ukijaribu kugusa inakuwa ni kesi nyingine, anaweza akakuparua ama akakushambulia, lakini sio wote huwa wanafanya hivyo, ni baadhi tu ya simbilisi na inategemea yuko katika wakati gani. Kwa hiyo kama unamzingatia, lakini pia kama unakuwa ni mtu ambaye mara kwa mara wanakuona, basi huwa wanakuzoea na mwisho wa siku wanakuwa wakitengeneza mazingira ya upendo na wewe, na unaweza ukakuta wamekuzoea kiasi cha kwamba wakikuona wanafurahi wenyewe tu, yani ile kukuona basi wanakuwa wakifurahi. Kwa hiyo kuhusiana na soko la simbilisi usihofu kabisa, soko lake lipo ndani na nje. Kikubwa ni wewe kuweza kujitolea katika swala zima la ufugaji. Wewe fuga, kuna wakati ambao huwa wanahitajika kwa wingi sana. Kwa hiyo kama unakuwa unao, basi utatengeneza hela nzuri sana, kitu ambacho kitakusaidia pia kuongeza mapato na mwisho wa siku ujikute ukibadilisha mambo katika mfumo wa maisha yako. Asante sana. Hii ni DMENDTV, tulikuwa tukiangazia ufugaji wa simbilisi. Tukutane katika makala nyingine.